11, verse 29 to 47. Of the animals that move along the ground, these are unclean for you. The weasel, the rat, the kind of great lizard, the gecko, the monitoring lizard, the wall lizard, the stink, the chameleon. Of all those that move along the ground, these are unclean for you. Whoever touches them when they are dead will be unclean till evening. When one of them dies and falls on something, that article, whatever its use, will be unclean, whether it is made of wood, clothing, hide, or sackcloth. Put it in water, it will be unclean till evening, and then it will be clean. If one of them falls into clay pot, everything in it will be unclean, and you must break the pot. Any food you are allowed to eat that has come into contact with water from any such pot is unclean, and any liquid that is drunk from that pot is unclean.
Kitabu cha Mambo ya Walawi 11 mstari wa 29.
Listen, listen, listen. I think I just need to go slowly. Amen.
Amen.
That is why you normally see kuna vitu vikija kwako, your life inaharibika. Amen.
Amen.
Kuna vitu vikija kwako, maisha yako inaharibika.
Aha.
Kuna vitu vikija kwa biashara yako, aina hii ya wanyama, hawa ni wengine. Tumeongea ndege, sasa tuko kwa wanyama wanaotambaa.
Aha.
Amen.
Amen.
Wanyama wanaofanya nini?
Tamba.
Wanaotambaa. Sio wote wabaya, lakini wale ndio wanatumika. Na maandiko inasema ya kwamba of these animals that move along the ground, these are unclean for you.
Aha.
The weasel, sijui hiyo ni nini, lakini najua panya. Na ndio maana unasikianga tukikomboa watu hapa, unasikia tumetuma mapanya.
Aha.
Hey, tumetuma mapanya. Ni mapanya tumetuma.
Aha.
Because hao wanyama katika Biblia wanajulikana. Wanaweza wakatumika kuharibu atmosphere ya mtu, kuharibu biashara ya mtu, kuharibu ndoa ya mtu.
Aha. Ah. Aha.
Wanajulikana.
Ah.
Wanaweza wakatumwa walete magonjwa from the Bible.
Aha. Oh yes.
Oh, I'm talking down to the wrong people.
The right people.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.